Dunia nzima ina hii changamoto ya kutokuwa na ajira. Tofauti yetu tu ni ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo kuna watu wengine unakuta labda ukosefu wa ajira ni asilimia chache na wengine ni asilimia kubwa. Kwa hiyo tatizo la ukosefu wa ajira ni swala la kidunia. Lakini kitu ambacho tunaona ambacho ni changamoto zaidi kwenye huo mtazamo ni namna ambavyo hili swala linaongelewa. Kwa hiyo kazi zipo nyingi, lakini pia lazima ujue kwamba kila taasisi inakuwa na vigezo vyake, inakuwa na vipaumbele vyake, namna gani, nani wanamuita kwenye usaili, nani hawamuiti. Ili hatuwezi kuzingilia taasisi, ni swala binafsi. Ila jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia watu wengi, ili kusudi watu wasikae tu wakasema kwamba kazi hapana. Na hauwezi tu kuapply kazi moja ukapata hiyo hiyo, lazima ujitawanye. Na sisi tunawasaidia watu kuapply bila kupanga foleni. Kwa nchi yetu ni kweli serikali ni mwajiri mkubwa, lakini sekta binafsi ina wafanyakazi wengi kwenye ajira rasmi kuliko ajira ambazo zinatoka serikalini. Hizi hapa ni takwimu ambazo ziko published na National Bureau of Statistics kwamba sekta binafsi ina wafanyakazi wengi kwenye ajira, kwenye formal sector kuliko serikali. Serikali ipo ina kazi yake ambayo ni kuwezesha, kupromote, kuformalize na kusaidia kutengeneza miundombinu ya hizi sekta binafsi kuweza kuoperate vizuri. Lakini serikali sio mwajiri mkubwa, ni mwezeshaji mkubwa. Kwa hiyo notion kwa vijana kwamba kutegemea kazi kutoka serikalini sio kitu kibaya, lakini wajue kwamba sekta binafsi ndiyo sekta ambayo inaendesha uchumi na gurudumu la nchi hii, na wasibweteke kukaa tu wanasubiria kwamba kazi ikitangazwa sehemu moja serikalini wote nakuta nafasi ziko chache, wanapai malaki ya watu wakadhani kwamba huko peke yake ndiko kuna ajira. Sekta binafsi ndiyo mwajiri mkubwa. Kwa hiyo vijana wapanue wigo, na kwa sasa hatuwaambii wafanye vitu vingi, waende tu kwenye mtandao wa dproz.com waweke taarifa zao kwamba mimi nahitaji kazi za namna gani, kigezo changu ni kipi. Basi kila siku wanapata recommendation ya kazi ambazo zinaendana kabisa na elimu yao na taaluma yao na ujuzi wao. Lakini pia mara moja kwa wiki wanapokea email kwamba bana, nafasi ambazo unaendana nazo ni hizi hapa. Kwa hiyo tunazidi kuwakumbusha mara kwa mara kujua wigo ni mpana wa ajira kiasi gani. Sisi Dproz hakujawahi kuwa na kazi chini ya 300 kwa siku. Kwa hiyo kama tulivyosema, hatuna influence kwamba ni nani kampuni inamwajiri, lakini kujua kuwa taarifa ipo ni pati ya suluhisho ya ile changamoto.